Shirika ambalo linafanya utafiti wa masala ya elimu. Basi kuja kwake hapa ndani ya studio ni kuweza kuzungumzia hili suala la migomo na shughuli nzima ya wanafunzi kuweza kuwa hawatulii madarasani kutokana na sababu moja au nyingine, na pia hino taarifa ya kwamba kufikia maybe kuna mapendekezo ambayo wanafunzi watakuwa wakiorodheshwa makosa yao yaweze kuingizwa katika sajili. Sasa nataka tuzungumzie, je, kwa mtazamo wako wewe unaona ni kitu gani haswa ambacho kinasababisha migomo mara kwa mara shuleni?
Swala hili tumelizungumzia muda mrefu na sikudhani kwamba wakati huu tutakuwa bado tunalizungumzia kwamba kuna migomo tena. Mwaka jana kulikuwa na migomo, kukawa na tume ilitengenezwa sijui ya kutathmini chanzo. Sikuelewa kwa nini kulikuwa na hiyo tume, na wakati huo niliipinga, na kwa sasa nafikiri nilikuwa sawa kupinga, maana kuna sababu kadha. Jambo la kwanza, kuna usimamizi mbaya kwenye baadhi ya mashule. Lazima ieleweke kwamba kuna walimu wakuu ambao hawasimamii shule vyema.
Sasa ikiwa kuna usimamizi mbaya, basi ndio kitu ambacho kinawapatia wanafunzi sababu ya kwenda kugoma. Nadhani kuna njia ambazo zinaweza kuangaziwa.
Wao ni binadamu, na binadamu akisukumwa kwenye kona kuna mambo atafanya ambayo hutarajia ayafanye. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kwamba tumekosa nidhamu kama jamii ya Kenya. Na ukosefu wa nidhamu unaonekana kila mahali, kwenye siasa zetu, kwenye biashara, kwenye familia. Sasa ukosefu huo wa nidhamu unaelezwa mpaka shuleni. Jambo la tatu ni kwamba tumewekea sana umuhimu kwenye mitihani, na hili ni jambo ambalo pia tumelizungumzia hapo mbeleni kwamba tumeweka umuhimu mkubwa kwenye mitihani, na sababu ya kuweka huo umuhimu sana kwenye mitihani inafanya wanafunzi wanaanza kuhofia wakati mitihani zinakuja. Sasa mambo haya matatu yako na suluhu tofauti. Jambo la kwanza, kama kuna shida ya usimamizi shuleni, kama lile jambo lilitokea Chalbi, iko wazi kwamba jamii ya hapo na msimamizi wa hiyo shule walishirikiana katika kuwachochea wanafunzi kuwashambulia walimu kutoka sehemu zingine. Hatua gani imechukuliwa? Kwa nini tunahitaji kamiti ya kwenda kuangalia? Kwa nini hatua zizichukuliwe dhidi ya mwalimu mkuu? Hatua zichukuliwe dhidi ya wanajamii ambao wameshiriki, sababu nina imani kwamba serikali ina uwezo ya kutathmini ni kina nani walishiriki, na wanafunzi wachukuliwe hatua, maana wao ni Wakenya. Yeah. Nimesikia Kimaya akisema hapa kwamba certificate ya mwanafunzi ikiwa kama atapewa criminal record itakuwa ni hasara kubwa. Mimi nilienda Ujerumani kusoma. Ujerumani unafanya PhD yako, wakati umemaliza, wakati imefanyiwa mtihani na umepita, kabla ufanye last presentation unaambiwa leta certificate of good conduct kutoka kwa polisi. Polisi wakisema hauna good conduct, masomo yako ya PhD yanatamatishwa hapo.
Sasa kabla tuliangazie kwa kina,
Kwa hivyo certificate si muhimu kuliko madhara ambayo hawa watu watayafanya kwenye jamii.
ndio nasema kabla tuliingize swala hilo kwa kina, nataka turudi nyuma, maanake umesema kwamba wanafunzi hawa wengine wanaonekana pengine wana uoga wa mitihani na ni utovu wa nidhamu. Ni vitu gani ambavyo unadhani wewe vinachangia hali hizo kutokea sasa? Maanake hata sisi tulifanya mitihani,
Tulifanya mitihani wakati wetu, labda mitihani haikuwa na umuhimu ambao tumeipa kwa sasa, kwamba mtu akianguka mtihani sasa maisha yake yamefika kikomo. Lazima tufungue njia ambazo zitawezesha watu wakitoka shuleni, haijalishi grade walizopata, watakuwa na nafasi maishani ya kuweza kujiendeleza. Isiwe kwamba ukifanya mtihani ukipata alama ya D, wewe maisha yako yamefika kikomo.
lakini kwa sasa hali iko hivyo. Si nadhani kuna shule anuai ambapo wanafunzi wanakwenda.
Kwa sasa bado iko hivyo, maana shule za anuai ni mwaka huu tu tumeanza kuzizungumzia na kuanza kufikiria kuziwekea investments ya kuweza kufanya ziwe na maana, watu waende kule na watoke huko na ujuzi wa kuwasaidia. Kwa muda mrefu tulifanya shule za anuai kuwa za watu ambao walianguka. Kwa hivyo hata mtu kupelekwa ile shule mwanzo yenyewe ina marks you out failure.